Za wakati huu, karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Msafara wa watu 35 wa timu ya soka ya Simba wakiwemo wachezaji 20, maofisa wa benchi la ufundi na viongozi wameondoka mchana wa leo kwenda Algeria tayari kwa mchezo wa tano hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya JS Saoura Jumamosi hii. Simba itawasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa mjini Algiers na watakaa hapo kwa siku chache kabla ya kuelekea mjini Béchar ambako ndiko mchezo huo utakapopigwa. Crispin Malangu Hauli anakuja na maelezo ya kina.
Ni saa 9 alasiri, wekundu wa Msimbazi Simba wamefika katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere tayari kwa safari ya kuelekea nchini Algeria ambako watakwenda katika mchezo wa marudiano dhidi ya wenyeji wao JS Saoura, mchezo ambao utafanyika siku ya Jumamosi. Kabla ya kuondoka, tumepata fursa ya kuzungumza kwanza na kocha mkuu, yeye anasemaje kuelekea mchezo huo?
We have 1 point more than them. So we know that GS Saoura and Simba are two outsiders, but we know as well that if one of
Tuna pointi moja zaidi yao. Tunajua JS Saoura na Simba ni timu mbili zinazowania ushindi. Ila ushindi kwetu Jumamosi hii ni jambo la msingi ili tuweze kuwa katika nafasi nzuri ya kufuzu robo fainali.
the team win on Saturday, it will be a very good condition for the qualification.
Tupo vizuri na hatuwezi kurudia makosa na tunajiamini katika hilo.
So we are aware of that, and I know that we will not repeat the same mistake than in Congo and in Egypt.
Tuna wachezaji majeruhi kama Okwi, Erasto Nyoni, pia Salamba na mwingine Juko ana adhabu ya kadi za njano.
So regarding that, we are confident.
Tunatakiwa kubadili kikosi.
But as I repeat since weeks and weeks, I trust all my 22, 23 players.
Kama nilivyowahi kusema wiki na wiki zilizopita, na waamini wachezaji wangu wote 22, 23.
We saw a rotation in the league, and some of these players will be on the pitch on Sunday, and I'm sure they will make good performance.
Tumeona mzunguko wa wachezaji katika ligi na baadhi ya wachezaji watakuwepo uwanjani Jumamosi na nina uhakika wataonyesha kiwango kizuri.
Na mara baada ya kumsikia kocha mkuu, mara hii tunazungumza na Captain John Raphael Bocco, naye tumsikie anasemaje kuhusiana na mchezo huo, wao kama wachezaji wamejipanga vipi?
Kwa ujumla tupo vizuri, tuko katika afya nzuri, wachezaji wote tunaosafiri. Ingawa tunaamini tunaenda kukutana na changamoto tunapokwenda kuwa za mchezo na nyingine za ndani ya uwanja na nje ya uwanja, lakini kisaikolojia tupo vizuri kabisa, naamini kwa wachezaji wote pamoja na walimu wetu. Mchezo utakuwa mgumu tunaamini, lakini tumejipanga ili tuweze kurudi na matokeo mazuri. Kwa hiyo kikubwa tutaenda kupambana kwa ajili ya timu na ili tuweze kupata pointi kati ya pointi 3 au 1. Naamini kwa grupu letu ilivyo itakuwa ni kitu kizuri kwa timu, tunaweza tukapata nafasi ya kusonga mbele.
Na sisi tuwatakie heri uko wendako waweze kupata matokeo ya kuwavusha katika hatua inayofuata.
Wawakilishi wa Tanzania, timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 17 Serengeti Boys, kesho wanaingia katika mchezo wa pili wa michuano ya UEFA Assist kukabiliana na vijana wenzao wa Australia. Australia ambao wamecheza leo na kuchapwa na wenyeji Uturuki mabao 4-1, wanalazimika kucheza na Tanzania kwa siku ya pili mfululizo baada ya hapo jana kuwepo na mvua kubwa iliyonyesha kwa siku nzima na kuahirisha baadhi ya michezo. Mchezo mwingine uliozikutanisha timu za Cameroon na Uganda, na katika mchezo huo Uganda imechapwa mabao 3-1.
We just try our best.
Tumejaribu kadri ya uwezo wetu, kwani tulikuwa na majeruhi na unajua mashindano haya kwetu ni muhimu kujiandaa na AFCON ya Tanzania. Hivyo nafikiri kwa timu na mashindano haya yatatusaidia sana.
Hey, we faced a tough Cameroonian
Tumekutana na mchezo mgumu toka kwa vijana wa Cameroon, wako fiti sana. Vijana wangu hawakuwa fiti, kwa hivyo ndivyo vitu ambavyo vimesababisha kukosekana kwa utimamu wa mazoezi katika mchezo wa leo.
and the warrior mentality.
Katika michezo mingine iliyochezwa, Senegal imechapa Nigeria mabao 2-0, huku Angola ikipokea kichapo cha mabao 2-1 kutoka kwa Montenegro. Mbali na Tanzania kucheza kesho, lakini pia wenyeji Uturuki watacheza na Guinea saa 5:30 asubuhi, huku Belarus wakicheza na Cameroon saa 6 mchana na Uganda itacheza na Morocco saa 10 za jioni, zote kwa saa za Afrika Mashariki.
Katika hatua nyingine, michuano hiyo imekuwa na harakati nyingi kwa mawakala wa kutafuta wachezaji, ambapo zaidi ya mawakala 50 wapo katika kila mechi kufuatilia wachezaji na pengine basi kujiridhisha wanaweza kuingia katika kandarasi ya kuzungumza na mchezaji ama nini, waone kwa namna gani ambavyo wanaweza kuwasaidia mara baada ya kumalizika kwa michuano hiyo. Lakini mwenzetu Philip Cyprian yeye amebahatika kukutana na baadhi ya mawakala kutoka Cameroon, Olivier Noah ambaye alimsaidia Hashim Thabit kwenda kucheza mpira wa kikapu huko Marekani. Pamoja na hilo pia anahusika na utafutaji vipaji vya soka. Mbali na Noah, lakini kuna wakala mwingine wa wachezaji wa Tanzania Abdi Banda, Himid Mao pamoja na Yahya Zaidi. Lakini hapa Noah yeye anaanza kwa kuzungumzia kutokuwa na mawasiliano na Hashim Thabiti tangu awepo Marekani kipindi hicho.
Unfortunately, Africans, sometimes they lose the loyalty. I didn't talk to him for years.
Kwa bahati mbaya, unafahamu wa Afrika wakati mwingine hupoteza mwelekeo, hivyo sijaongea naye kwa miaka mingi. Wakati alipochaguliwa kwenye draft NBA hakunitaarifu chochote, na nafikiri haya ndiyo maisha yake.
So if everything is okay for him.
We operate across Africa.
Tunafanya shughuli zetu kwa karibu katika maeneo ya Afrika yote. Tuko pamoja na taasisi ya London ya soka. Kwa miaka kadhaa tumejikita Tanzania. Wachezaji kadhaa kama Abdi Banda ambaye yupo Afrika Kusini tuko naye, Himid Mao kwa sasa yupo Misri, hivi karibuni Yahya Zaidi naye kutoka Azam, na hii itasaidia maendeleo ya soka la Tanzania.
To develop and help Tanzanian football progress.
Tukiachana na hayo kutokea Uturuki, turejee hapa nyumbani Tanzania. Ukarabati wa uwanja wa Taifa na ule wa Azam Complex unaendelea kushika kasi kuelekea michuano ya vijana chini ya miaka 17 ya Kombe la Mataifa Afrika ambayo itafanyika mwezi ujao hapa Tanzania. Mwenzetu Timzo Kalugira yeye ametembelea viwanja hivyo na kutuletea taarifa hii.
Tayari maandalizi ya viwanja viwili, uwanja mkubwa kwa maana ya uwanja wa Taifa pamoja na uwanja wa Azam Complex unaendelea. Leo ziara yangu imeanzia katika uwanja wa Taifa ambapo unaweza kuona kwamba nyasi kwenye kiwanja kwa maana ya kwenye pitch zimefyekwa, na tumekuwa tukiambiwa kwamba kuna baadhi ya maeneo mvua basi huwa ikinyesha maji yanatuama. Kwa hiyo sehemu kama hizo wamejaribu kuwekea alama na sehemu hizo basi wanaendelea kuzifanyia ukarabati. Lakini na mambo mengine tumeona baada ya kufyeka kuna umwagiliaji wa mbolea unaendelea. Mengi zaidi tukapate kuwasikiliza wahusika wa uwanja waweze kutueleza uwanja huu kwa maana ya Taifa ni nini wamekilenga katika maboresho ya uwanja huu kabla ya kuanza kwa michuano hii ya AFCON.
Sasa hivi kinafanyika ni zile tunasema final touch. Ukiona pale eneo letu la VVIP pale letu sasa hivi limeshakamilika kwa asilimia 95, lakini mnachokiona hapa kinachoendelea kwenye majani yetu ni kujaribu kuyafanyia maboresho tu yale ya mwisho. Tumeondoa ile layer ya juu, tumeacha ile layer ya chini ili sasa yaweze kuja vizuri, ili tutakapofika kwenye mashindano ya AFCON tuwe na majani ambayo yatakuwa laini na yanakidhi kuchezewa na vijana.
Baada ya kutoka katika uwanja wa Taifa, sasa natua katika uwanja wa Azam Complex ambako nako ujenzi unaendelea, na ikumbuke kwamba uwanja wa Taifa utatumika kwa mechi mbili, mechi ya ufunguzi lakini na mechi ya kufunga. Lakini katika dimba hili la Azam Complex, hapa ndipo michuano ya vijana chini ya umri wa miaka 17 AFCON itafanyika.
Kama unavyojua kipindi cha mashindano itakuwa kipindi ambacho ni cha mvua, kwa hiyo jukwaa letu linazibwa kama ambavyo wali request katika request zao zote. Alafu pia chumba vya changing room pia vinaendelea kujengwa. Kama unavyojua tumeongeza vyumba viwili vikubwa kwa ajili kwamba mashindano yatakuwa mara mbili. Kutakuwa na timu ya kwanza na timu ya pili. Hatuwezi kuwa na changing room moja, tumeongeza changing room nyingine.
Hivi ndivyo vyumba vya zamani vya kubadilisha kwa maana ya wachezaji changing room, ambazo zilikuwepo kwa awali kabla ya pale CAF kutoa maelekezo mengine.
Hii ndiyo media tribune yetu ambayo wamehitaji iwe na watu 150. Mwanzoni ilikuwa ni ya watu 50, sasa tayari imeshakwisha. Hapa ni kupaka rangi. Sisi tunaenda na muda na tunategemea itakapofika tarehe 2 tutakuwa tumeshamaliza kila kitu.
Kwa upande wa benchi la ufundi, awali viti vilikuwa ni 12, lakini kwa matakwa ya CAF viti sasa vitakuwa ni jumla ya 18.
Kwa wanahabari wenzangu, hili ndilo eneo letu la kujidai pale mashindano ya AFCON yatakapoanza, na zaidi ya viti 150 vimefungwa katika eneo hili, na itafungwa monta maeneo haya ambayo itakuwa imeambatana na wifi ili kuweza kufanya kazi kwa urahisi, kuweza kutuma katika vyombo vyetu. Mambo yanakwenda vizuri na hakika ile deadline iliyowekwa na CAF, mambo yatakuwa barabara. Kutoka katika uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi jijini Dar es Salaam, langu jina Sports Lady Team Karugira, Azam Sports.
Mashabiki na wanachama wa Simba mkoani Morogoro wamejitokeza kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani humo kuanza marekebisho madogo ya uwanja huo kwa kutoa nyasi ngumu na kuweka udongo katika baadhi ya maeneo yaliyokuwa hayapo sawa. Marekebisho haya yanatokana na uongozi wa timu hiyo kuwa na nia ya kutumia uwanja wa Jamhuri kwa mechi zake za nyumbani za ligi baada ya uwanja wa Taifa na ule wa Uhuru jijini Dar es Salaam kufungwa kupisha maandalizi ya michuano ya Afrika kwa vijana chini ya miaka 17 ambayo yataanza Aprili mwaka huu. Taarifa ya Robert Mayungu kutoka Morogoro inaarifu kwa kina.
Hapa ni ndani ya dimba la uwanja wa Jamhuri mkoa wa Morogoro, ambapo wanachama wa timu ya Simba mkoa huu wameamua kufanya marekebisho madogo madogo ya kutoa nyasi ngumu.
Imetokea viwanja vya Dar es Salaam kufungwa, kwa hiyo Simba wakachagua uwanja wa Jamhuri Morogoro, huo uwanja wao wa nyumbani. Hivyo basi walipotoka Iringa kwenye mechi ya Lipuli, wakaamua wapite hapa na kuona uwanja na nini mahitaji ya kiwanja kwa kipindi hiki kifupi, kwa sababu tarehe 19 ya mwezi huu wa Machi nadhani mechi yetu ya kwanza tunaanza kucheza hapa na Ruvu.
Wadau, wanachama na mashabiki wamejitokeza, japo taarifa hii ni ya muda mfupi kwa maana dharura, lakini wanachama tuliowapigia simu na wadau ndio hawa kama wanavyowaona, na wengine wamesema watakuja asubuhi, lakini kwa kweli tutashukuru watu wamejitokeza.
Baadhi ya wanachama na mashabiki wa timu hiyo wanatoa maoni yao kuhusiana na timu ya Simba kukubali kutumia uwanja wa Jamhuri Morogoro kama uwanja wao wa nyumbani.
Nashukuru sana Simba kwa kuja Morogoro. Morogoro ni kila kitu kwa Simba. Kwa nawahimiza washabiki wa Simba, wanachama wajitokeze kwa wingi kuja kuisapoti timu yetu ya Simba, kwa sababu walituona sisi Morogoro ni wana Simba. Kwa hiyo naomba wana Simba wote mkoa wa Morogoro tujitokeze kushirikiana kuipokea timu yetu na kufanikisha ushindi wa mechi zote zinazochezwa hapa Morogoro.
Ujio wa Simba Morogoro nimefarijika sana, kwa sababu nilikuwa najua tu Simba itakuja hapa kucheza na Mtibwa mechi moja, lakini kwa sababu kuna matengenezo ya viwanja kule kwa ajili ya AFCON ya wale under 17, kwa hiyo Simba kiwanja cha nyumbani kitakuwa Morogoro. Nimefarijika mno, na ndio maana unaona kwamba marekebisho ya viwanja mimi wala sikutumwa, nimekuja mwenyewe kwa mguu wangu kuweza kufanya kazi hizi ndogo ndogo za kuondoa nyasi zile ngumu ngumu ikabaki mbudu.
Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Asante kwa kuungana nasi katika Mshike Mshike Viwanjani. Tarejea. Karibu kwa mara nyingine tena katika Mshike Mshike Viwanjani. Mchezo mmoja wa ligi kuu soka Tanzania bara umechezwa hii leo kwenye uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, ambapo wenyeji Africa Lyon wametoka sare ya bao 1-1 na JKT Tanzania. JKT Tanzania ndio waliokuwa wa kwanza kupata bao dakika 45, mfungaji akiwa ni Hassan Matelema, lakini Africa Lyon wakasawazisha dakika 75, mfungaji akiwa ni Hood Mayanja. Sare hiyo inaiweka Africa Lyon mkiani mwa ligi kuu akiwa na alama 22 katika mechi 29 walizocheza, huku JKT Tanzania ikiwa nafasi ya 6 na alama 36 katika michezo 29 waliocheza. Ligi kuu itaendelea Alhamisi hii, Ruvu Shooting itacheza dhidi ya Singida United. Lakini tukiwa tunaangazia maandalizi ya Ruvu Shooting kuelekea mchezo huo, mwenzetu Mariam Songoro kutoka Pwani yeye ametumia taarifa hii.
Ligi Kuu Tanzania Bara TPL ikiwa bado inaendelea, wana wa Mpapaso Square Ruvu Shooting wakiwa wanajiandaa na safari yao hii leo kuelekea mkoani Singida, tayari kwa kukipiga na timu ya Singida United, mchezo unaotarajiwa kucheza siku ya Alhamisi ya tarehe 7 mwezi wa pili 2019 kwenye uwanja wa Namfua huko mkoani Singida.
Tumefanya leo mazoezi mepesi kidogo kwa sababu tumemaliza mechi juzi. Kikosi kiko vizuri, wachezaji wote wako vizuri. Tunaenda kucheza mechi moja ngumu na Singida kwao. Tena ukiangalia juu Singida amepata matokeo katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa tumejipanga uzuri wa kwenda kucheza mechi hiyo, wachezaji wangu wote wako vizuri.
Mwisho, kocha huyo amewataka wapenzi na mashabiki wa timu ya Ruvu Shooting kuendelea kuiombea dua timu hii ili iweze kufanya vizuri.
Naamini mwisho wa mchezo Mungu atajalia tutapata pointi 3. Naomba wapenzi wa Ruvu Shooting wote wa support timu yao Waiombee dua wale tunacho mechi ya ugenini, na mechi ya ugenini tofauti na mechi ya nyumbani, lakini naomba kwa wote wa support timu yao.
Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.
Timu ya soka ya taifa Tanzania itatupa karata yake ya kwanza wikendi ya Julai 26 hadi 28 kuwania tiketi ya kucheza fainali za mataifa bingwa Afrika CHAN mwakani Addis Ababa nchini Ethiopia. Mashindano haya yanahusisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani pekee. Tashuhudia Tanzania ikifungua dimba dhidi ya Sudan kabla baadaye kukipiga na mshindi wa mechi kati ya Kenya na Burundi. Taarifa ifuatayo inaarifu kwa kina.
Shirikisho la soka Afrika CAF limethibitisha tarehe ya kuchezwa mechi za raundi ya kwanza na pili za kuisaka tiketi ya kucheza fainali za sita za CHAN ambazo zitachezwa kikanda. Kutoka ukanda wa soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA, Tanzania ni miongoni mwa nchi wanachama wanaowania tiketi mbili kuungana na wenyeji Ethiopia kwenye fainali hizo za mwakani. Tanzania itaanzia nyumbani wikendi ya kati ya Julai 26 mpaka 28 kuialika Sudan kabla ya wawili hao kurudiana wiki moja baadaye. Endapo Tanzania itavuka raundi hiyo ya kwanza, itakutana na mshindi wa mechi baina ya Kenya na Burundi kwenye raundi ya pili, ikianzia ugenini kati ya Septemba 20 na 22 kabla ya kurudi Dar es Salaam katika mechi ya marudiano itakayopigwa kati ya Oktoba 18 hadi 20 mwaka huu. Washindi wa mechi wa jumla mechi za raundi ya pili ndio watakaofuzu kucheza fainali hizo za CHAN mwaka 2020. Jumla ya mataifa 47 yatashindana kuwania nafasi 15 zitakazoungana na mwenyeji Ethiopia, ambapo kwa mujibu wa nafasi zinazowaniwa, ukanda wa kaskazini utatoa timu mbili, ukanda wa magharibi umegawanyika kwenye sehemu mbili, A itatoa timu mbili wakati sehemu B itatoa timu tatu. Ukanda wa Afrika Mashariki na Kati utatoa timu tatu, mbili za kushindaniwa na moja ni ya mwenyeji, wakati ukanda wa kusini ukiwa na nafasi tatu.
Draw ya mechi za robo fainali, nusu fainali pamoja na fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports itafanyika kesho Jumatano saa 5 kamili asubuhi, huku viongozi wa timu 8 zinazofuzu ama zilizofuzu hatua hiyo wakishuhudia. Draw hiyo itachezeshwa katika studio za Azam TV zilizopo Tabata, Dar es Salaam, na zitaonyeshwa mubashara na channel namba 106 ya Azam Sports 2 iliyopo katika kingamuzi cha Azam TV. Timu zilizofuzu hatua ya robo fainali ni Azam FC, Yanga Sports Club, Africa Lyon, Alliance FC, KMC, Lipuli FC, Singida United pamoja na Kagera Sugar. Mechi za marudiano za hatua ya 16 bora ligi ya mabingwa barani Ulaya zinachezwa usiku huu kuanzia saa 5 kamili, ambapo mabingwa watetezi Real Madrid wapo nyumbani kuhakikisha wanasonga mbele wakicheza dhidi ya Ajax. Katika mchezo mwingine wa hatua hiyo usiku huu, Borussia Dortmund itacheza dhidi ya Tottenham Hotspur. Tuangazie mengineyo tulionayo katika mshike mshike viwanjani usiku huu. Ni kufahamishe kwamba nahodha wa Yanga Ibrahim Ajibu ameongoza wachezaji ama baadhi ya wachezaji wa klabu hiyo kwenye uzinduzi wa tawi jipya la wanachama katika kijiji cha Chifumfu wilayani Sengerema. Uzinduzi wa tawi hilo umefanyika ukiwa ni sehemu basi ya shamra shamra za kufurahia ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Alliance katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara uliochezwa CCM Kirumba Mwanza wikendi iliyopita. Innocent Alois na maelezo zaidi.
Ni safari kuelekea kijiji cha Chimfufu wilayani Sengerema. Nahodha wa klabu ya Yanga Ibrahim Ajibu aliambatana na wenzake akiwepo Shishimbi, Yondani, Ngasa na Juma Abdul walipoandika historia kwa kujumuika na mashabiki katika uzinduzi wa tawi jipya la wanachama wa timu yao. Bendera ikapandishwa na Ibrahim Ajibu ikiwa ni ishara ya uhai wa tawi hili jipya linalojumuisha wanachama zaidi ya 85 wavuvi na wakulima.
Ni sehemu mojawapo ya kuweza kuimarisha timu yetu ya Yanga kwa shughuli mbalimbali ikiwemo pamoja na michango mbalimbali inayohitajika.
Tawi hili umeonyesha ni jinsi gani Yanga ilivyojikita hadi vijijini. Sio watu wamezoea kwamba mjini tu ndo matawi yanazinduliwa. Sisi tunazindua matawi hadi vijijini.
Yanga ilipo na sisi tupo katika ukanda huu wa Ziwa. Basi wawe wepesi kuwahimiza wanachama wao kuifikia Yanga na kuichangia kuweza kufanikiwa zaidi.
Ili kuthibitisha kuwa michezo sio uadui, baadhi ya wanachama wa Simba walikuwepo pia kushuhudia mafanikio ya watani wao wa jadi wakichangia fedha kwenye harambee.
Masuala ya mpira ni burudani, sio kwamba ni uhasama. Simba na Yanga si uadui kweli. Kama sisi wana Simba tumejifunza vitu vingi sana leo hapa. Tumeona wachezaji wa Yanga wakiwepo hapa wakina Ajibu. Kwa hiyo ni kitendo kina hata sisi kama wana Simba tumepata morali.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Timu ya soka ya taifa wanawake Tanzania imepangwa na DR Congo katika raundi ya kwanza kuwania kufuzu kucheza Olympic ya Tokyo mwaka 2020 nchini Japan. Mechi ya mkondo wa kwanza Tanzania itaanzia nyumbani kabla ya ungwe ya marudiano kumalizia ugenini. Mechi hizi zikipangwa kuchezwa kati ya Aprili mosi na 9 mwaka huu. Kama itamfunga DR Congo, Tanzania itacheza na Equatorial Guinea raundi ya pili ya mchujo mwezi Agosti mwaka huu, wakati raundi ya tatu mshindi wa mechi hiyo yupo hatarini kukutana na Cameroon ambao wanaanzia raundi ya pili wakimsubiri mshindi wa mechi kati ya Ethiopia na Uganda. Naam, kocha wa Singida United Dragan Popadic ameonya kuwa kama uongozi wa timu yake hautomlipa mshahara wake mwezi Februari na mwezi huu ataacha kazi na kuondoka klabuni hapo. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Singida, amedai kuwa mpaka sasa hajalipwa mshahara wa mwezi Februari na ameuhimiza uongozi wa Singida United kuwa wa kweli na kuwalipa mishahara baadhi ya wachezaji ambao wanadai mishahara yao kwa muda mrefu sasa ili kuwapa hamasa ya ushindi katika mechi zao. Kocha huyo pia amelalamikia tatizo la kuondoka kwa baadhi ya wachezaji anaowategemea katika timu bila taarifa yoyote, hali inayompa wakati mgumu katika kupata ushindi kwenye mechi za ligi kuu.
My contract is okay. If they don't give me money,
Nina mkataba hapa na upo wazi. Kama wanilipi mshahara nitafanyeje? Nitakaje hapa bila mshahara? Hakuna mshahara, hakuna wachezaji. Siwezi kuongoza wachezaji ambao kila siku wanalalamika hawana fedha. Tupo nafasi ya 18 katika ligi. Hii ni hatari, lakini endapo tunataka kubaki katika ligi, ni lazima sisi wote tuwe kitu kimoja, tufanye kazi ya kusaka ushindi.
Usikose kuungana nasi tena kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote, mimi ni Fatma Abdullah Chikao, siku mwema.